Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetoa taarifa kuwa gari yenye namba za usajili STL 9923 ikiwa na watumishi watatu katika doria za kawaida za udhibiti na ukamataji wa magendo na magari yaliyoingia nchini kinyume na utaratibu za forodha na kutolipiwa ushuru imeshambuliwa na watumishi kuumizwa katika eneo la Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam Disemba 5, 2024 usiku. Taarifa imetolewa usiku na TRA imenukuliwa kama ifuatavyo. Kadhia hii imetokea baada ya watumishi wa TRA kubaini kwamba gari namba T229 DHZ aina ya BMW X6 iliyoingizwa nchini kinyemera bila kulipiwa kodi za serikali stahiki na kuifuatilia kwa lengo la kuikamata ili kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria za kodi. Wakati watumishi wa TRA wanatimiza wajibu wao, walihusishwa na kitendo cha utekaji kilichopelekea wao na gari kushambuliwa. Mamlaka ya Mapato Tanzania inawapa pole watumishi wake waliojeruhiwa wakiwa wanatimiza wajibu wao na wengine wote waliojeruhiwa katika kadhia hii na kuwaombea wapone mapema kwa haraka. Mamlaka ya Mapato Tanzania inauhakikishia umma kuendelea kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria, imeandikwa kwenye taarifa hiyo. Huku Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amesema amesikitishwa na tukio la kushambuliwa kwa watumishi watatu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na gari lao STL 9923 walipokuwa wakitekeleza majukumu yao ya kisheria ya kudhibiti magendo na magari yaliyoingizwa nchini kinyume na sheria usiku wa Disemba 5, 2024 katika eneo la Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwigulu ameandika kwenye akaunti yake ya X akisema, nimesikitishwa na tukio la kushambuliwa kwa watumishi watatu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na gari lao STL 9923 walipokuwa wakitekeleza majukumu yao ya kisheria kudhibiti magendo na magari yaliyoingizwa nchini kinyume na sheria usiku wa Disemba 5, 2024 katika eneo la Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam. Watumishi hao waliokuwa wakifuatilia gari namba T229 DHZ aina ya BMW X6 lililoingizwa nchini bila kulipa kodi stahiki. Natoa pole kwa wote waliojeruhiwa na kuwaombea wapate nafuu haraka. Wizara ya Fedha inalaani vikali tukio hilo na kuahidi kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wahusika wa uhalifu huu. Aidha, TRA inaendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi na kwa wajibu wa sheria. Tunatoa wito kwa wananchi wote kushirikiana na serikali kuhakikisha kuwa sheria za kodi zinatekelezwa ipasavyo kwa maendeleo ya taifa letu. Tukumbuke, kodi zetu ndio maendeleo yetu.